Yeah man, mimi ni mtu Eldoret, hapo Kapsoya hapo, karibu na police station kwa chief.
Yeah.
Tulikuwa tunacheza, unachelewa unapelekwa kwa chief viboko. Yeah.
Unajua reason nafanya niulize ni sisikii ka accent, sisikii kale ka kaliwaga.
Ile jamaa mimi ni msichana Eldoret, ni wa Kapsoya hapo. Unaona ukipanda matatu za Kapsoya.
Yeah.
Alafu teremkan ako itai alafu iite.
Yeah, cause nini yako ni accent yako ni accent ya nai kabisa.
Bana, fake it till you make it. Hadi Khaligraph amerap hadi akaenda majuu.
Yeah.
So goal goal.
So yako pia ilikuwa hivyo tu.
Yeah, as in, okay, at the end of the day, my dad aliishi majuu, so when he came back home, tulikuwa na experience ya there's more to life than just being a Kalenjin in Eldoret, anakula chips hapo Parngetuny Plaza.
Yeah. Yeah.
So, and then growing up, I found out I have a nice voice. So imagine having a nice voice alafu unang'oa.
Yeah.
Oh my God, rudishia Mungu hiyo kitu.
Naseko?
Oh, campus, oh, high school, I went to a shit fucking school. And ini shule yenye niko proud kuita Mavi, and I can't wait to be called back to be a motivation speaker to go and tell people this school can ground.
Hey, tulia jo.
Nilienda Kipsigis Girls, man. It was a shit school.
Yeah.
Rather, the teachers had a shit mentality.
Yeah.
Yeah, tulikuwanga the first national class, but then tuko na mamodo ya provincial school. So sasa hujui kuhandle people from different kinds of regions.
Yes. Yeah.
Ukimfanyia kitu anafeel unamdharau kiasi kiasi umeenda sasa. Yeah, so fuck that school, man. Walininywanga hadi nywele. Mulidhani itamea? Bitch, what's up? What's up?
Damn, Zack,
Wow, umekaa ku express nini za?
Man, it's been a minute.
nishasikia ukizusha juu ya Mbita lakini haijaifika hii level jo.
Ah, God. Hiyo shule ni mavi.
Eh.
Na ilikuwa na nini?
Fuck.
Na ilikuwa na what is it called? Bullying?
No, I wouldn't say I know if maybe there was bullying, but I didn't know because me, I was very, very fucking outspoken.
Yes.
Mi niko ule dem nimefika form 1 siku ya kwanza kwanza skirt hainitoshi. So ma form 4 na notice ona kale kadem kadogo. Na kama mnanigotea sasa poa sana.
Yeah.
Ah, this girl talks like this. Nenda naita mbogi. So my first experience kwanza ilikuwa kwanza the whole of my form 1, my form 2 used to wash my laundry.
Yeah.
Yeah. And then form 2 funky funky adole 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 celeb kidogo, form 3 prefect, form 4 captain. So maybe it happened, but my personality sidhani nakubali msee anibully.
Yeah, oh. Yeah.
Mi ni ule msee wa kuambia bouncer, hebu fanya cho unafanya, unajua mi ni nani? Na hiyo time mi si mshe, mi ni si shit. Unaweza nipiga nikufe.
Lakini ile kujiamini.
Ile confidence, eh.
Lazima confidence, lazima. Yeah.
Na ikikam to mamode lazima kuwe na like one experience ya mamode ile ilifanya ukakasirika hivyo, cause nilikuwa nafikiria ilikuwa shit juu ya mastude pia.
Hold my glass.
Yeah.
In the question I've been waiting for. So I remember, and I was in form 4. No, when form 3 we were doing indexing, all right?
Yeah.
So tunafanya indexing, so ni all the form 3s mnawekwa kwa dining hall. So teo ni ya math, okay, me I like mathematics, all right?
Yeah.
So mi sirudi academic block kuendea log table. We are like 200 people here. Nawezaomba tu msee.
Yes. Yes.
So I do the exam in like 1 hour 30 minutes, I'm done. All right? So nimemaliza nikoza, oh yeah, msee anisaidie log table nifanye, cause nimeacha hizo maswali mbili za kwanza.
Yes, a log.
So nafanya, by the time I'm giving it back, so the teacher shows up. So me, I don't give a fuck. Mi naendelea na maisha. The teacher comes and she's like, "What are you guys doing?" She's like, "Hey, motherfuckers are cheating, all right?" So me sina pressure because you see me, I'm not cheating.
Yes.
So the chick who's in front of me ndo nimeomba log table. The chick next to me has two log tables. That's not fishy. Let's just start from there. So wakiangalia nyuma, kumbe hao mademu wawili, they were cheating with each other. Na ni section 2 questions. And the questions that are in the book, I have not done them. And this is not my handwriting.
Yeah.
So we go to the disciplinary committee. Modango amenifunza kutoka form 1 hadi form 3. Napatanga A math. This is the one fucking time you're saying I'm cheating. The handwriting is not mine. I've not done the questions. And I'm actually done with the paper. I went home and I had my hair cut. And I was like, "Mwalimu, we ni malaya takataka. As in, you know me, unaget, mi sina pressure juu unanijua. When ule mse unanipeanga nifanye jibu juu hakuna msee alipata. So how could I have been nimekuwa nikiibaje math hii time? 300 exams successfully, fuck that. Hiyo ilikuwa ufala. Hiyo ilikuwa ufala."
Yeah.
And she was called Miss Kirui. And nilikusamea, but hiyo ni utiaji. Nijue ni mrembo. But hiyo ni utiaji. Fuck that.
Damn, Miss Kirui.
Fuck that shit.
Ka huo chiko nini jo? Unaona jo?
Ah, God. Hiyo kitu nimebeba nilimaliza 2015, ni 20, it's 2022.
Yeah.
5 7 years bado niko nayo. Bra. Nafaa nipewe bibi after this.
Lakini So walikususpend? Unajua story?
Yeah.
Yeah.
And I came back with like, alafu unajua funkini next week mana nationals.
Yeah.
Bro, unarudi umenyoa sijui number 2, my nigga. I'm like, mi siendi your shit. Acha ikae. So it's like they cut your hair because they know when ni dem na hiyo ni talking point yako.
Alafu nini confidence ya like an adolescent.
Yeah.
Hiyo nini sasa hiyo
Inakuanga on them because me remember I used to feel bad I don't have tits. But have you seen my hair though? I'm just saying. Buda man alikuwa natembea nimeisha hadi nikanona. Unajua kunona.
Sasa nywele ikaishia.
Bro, sasa si chakula ilikwenda kwa nywele. Buda mataya zimetokezea, jegi bado.
Yeah.
23 years bana bado jegi hakuna. Ai.
I'm dying. I'm dying.
It's life.
Hizo sijali, hizo zitakuja haraka hizo. Sinajuanga solution waga nini?
Bana nilisikia hadi kuna madudu kwa mtoni unaziumisha.
Eh?
Please don't tell me you don't know this.
Ati?
It's just in our culture.
Yeah.
Like I remember tulienda kutembea na some of my cousins and tukaenda kwa mtoni fulani. Kwetu ni Ocha, ni Ololmasa, ni Transmara. So kuna mtoni fulani kuna madudu huwa zina float. So tulikuwa tunaambiwa ati kitambo mamadhe walikuwa wanaziumisha jegi ndo zimea. I don't know.
So ka grab kadhaa nini?
No, your time I'm like, nah, nigga, unanyonyesha dudu. Hey, easy.
Fura.
Like, how do you do it?
Unajaribu tu alafu unaona saa sijui.
Aje?
Kwani zinakaaje hizo du?
Hapana bana. Ni tududu.
Tudogo. Sina tu.
As in it's not okay, ni kama, you know, sijui ni fly, ziko na hadi tu mabaa. Sijui.
Yeah.
Acha
Mwaf, ni zile story watu hupewa wakiwa watoi. Si nilikwambia story yangu ya kukata mkia ya squirrel.
yeah.
Ni kitu wanakuambia ni kitu wanajua ni impossible.
Sikia hii story.
Ebu.
They just want to Si tulikuwa tunaambiwa ukitaka dem unatafuta squirrel unakata hiyo mkia.
Patiana story, asikie.
Kuna kitu unafanya nayo unaweza pata dem. Unajua how hard it is to look for a fucking squirrel?
Ndio anaingia box.
Where do you, yeah, I know. I think my whole life I've seen 3 squirrels. My whole life.
No, where we used to live, there are many.
Yeah, they were everywhere. Okay.
But you can't catch that shit.
Because they're fast.
That thing is fast.
Said madam.
Mtu iona hivi. So the moral of the story ni anakuambia tu wewe hautawahi pata dem.
Kuwa tu single. Nyonga tu.
Beat the monkey.
Yeah.
Polite.
Alafu pia nini? Ni cheki kitu kama ukiwa chuo ulikuwa drama club.
Yeah, I was in drama festival and I used to think mi ni star.
Yeah.
Because nilikuwa napeanga roles za governor, mayor, headmaster, judge, you know, the big roles. I come find out kumbe ni juu sauti yangu ni ya mwanaume. I said, bitch. Hii time yote nadhani ati mode anajua mimi ni star bana, unapea pea Kalala hiyo role. Bro, mimi na find out bana sijaipea role ya mama, ya mtoto, ya head girl, sijawahi. Majudge tu.
Juu mtoi hapa anaweza ongea mbuyu ashtuke.
Wow. Yeah, but I really liked drama. Hadi from primary school I was in drama and our school used to actually do a good job.
Yeah.
And then there was Kipsigis Girls. Again.
Yeah. Oh, hapo ilikuwa ni ilizimwa tu.
Hiyo shule yenye wasee wanaenda kuja drama kwenda funky. Unajua mimi ni ule msee, we need to make a name man. Tunafaa tukue tukienda tunafika ini competition, wasee wana tense.
Yes.
Una get wasee wana feel the energy in the room is weird. Like the judges should anticipate for your show because hiyo iko na bias kiasi. Wanajua wasee wanakwanga wanoma, so wanawapea chance. Si tumefika huko kuna wasee wanakatiana kwanza.
Yeah.
As in fuck, tunaenda tunaangukia provincials ama sijui district. Oh my fucking god.
Kipsigis jiona kula moto nayo.
Lawama. Kwanzia hata jina bro, alafu unapata hii time yote uniform ni sawa na Moi Girls.
Umekulia moto. Tabidi tu atag yani.
Boy amekaa amekucheki amekunoka na karibia, ay anaanza kuona baja na backpedal.
Kwani alikuwa na kati ya shule ama na kati ya
Anakwambia no, as in, wewe unataka kuwa na demo Kipsigis Girls.
kama ni msupa?
We Kipsigis Girls.
I don't,
Ai.
You think your friends will keep you alive in that dormitory na manzako ni ya Kipsigis Girls?
Ai, OG.
if she's fly, I don't give a
Bruh.